Katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante kwa kutupa neema ya kuja mahali hapa. Tunajikabidhi mbele zako. Tunaomba Mungu ukathibitike katika neno lako na ukaonekane. Jifunue kama mwalimu siku ya leo, ukatufundishe sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Leo tunaendelea na itakuwa ni mwisho wa hili somo ya siku ya kukumbukwa. Na leo tunaendelea na kipengele kinasema nguvu inayozuia kukumbukwa kwako. Nguvu inayozuia kukumbukwa kwako. Sio nguvu inayokuwezesha kukumbukwa kwako. Nguvu inayokuzuia usikumbukwe. Ni rahisi sana mtu akakusahau ama asikusahau. Ni rahisi sana. Ukiona mtu anakukumbuka, kuna vitu vinavyosababisha akukumbuke. Viko kwenye maisha yake. Aidha ulisoma na mtu, ulimsaidia mtu, ulicheza na mtu, ulikuwa na mtu. Kuna kitu kinasababisha akukumbuke. Lakini pia ukiona mtu hakukumbuki, ujue kumbukumbu ya vitu vinavyosababisha akukumbuki havipo. Na ndio maana siku zote kwenye maisha jaribu kuweka alama kwenye maisha ya kila mtu unayekutana naye kwenye maisha yako. Ukiweka alama ya mtu, huyo mtu hasauliki kwenye maisha yako siku zote. Hawezi akakusahau. Lakini kama hauna alama kwenye maisha ya mtu, ni rahisi sana ukasaulika. Ni rahisi sana ukanikumbuka mimi miaka 10 ijayo. Uongo? Kwa nini? Mwingine anasema ni baba wa kiroho kwa sababu ninakufundisha kitu ambacho kinaleta impact kwenye maisha yako. Impact kwenye roho yako. Manake ninaweka alama ndani ya moyo wako. Hata uende wapi, likitamkwa jina la Pastor Godfrey, kumbukumbu itarudi. Na inawezekana isije kumbukumbu ya sura, ikaja kumbukumbu ya somo lililowahi kukufundisha. Na mwingine inawezekana somo usikumbuke, lakini ukakumbuka kituko kimoja kilitokeaga, ama nguo aliyowahi kuvaa. Ni kwa sababu gani? Kuna alama imewekwa wapi? Ndani ya moyo wako. Sasa somo inasema nguvu inayosababisha usikumbukwe. Maana yake mbali na kuweka alama, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho inaweza ikaondoa kabisa hizo kumbukumbu. Haujawahi kuonana na mtu umemsaidia, yani ulimsaidia mpaka afu ukikutana naye akwambia mimi sikujui wewe. Lini tumeonana? Wapi? Nakumbuka kabla sijaokoka nilifanyaga tukio moja hilo. Alafu mzee mmoja rafiki yake baba alikuwepo kwenye hilo eneo, akaniona. Sasa alivyoniona nikasema hapa nikijifanya kukimbia atanijua ndo mimi. Kwa hiyo ule ubaya nikauzidisha mara mbili. Akawa ananiangalia haamini. Alafu alipokuja kumwambia babangu, baba akaniita.
Nikamwambia baba, sio mimi, huyu atakuwa amenifananisha. Akaitwa, wewe si siku fulani? Nikamwambia mzee, mimi hapana, yule sio mimi. Mimi nikamkana mbele ya dada. Nilipoteza kumbukumbu zote kwamba ni mimi. Na kuna siku nilikuwa niko level. Sasa kuna disco ilikuwa linapigwa shuleni. Disco, sema disco. Usijifanye. Tumepita huko. Nilikuwa nasoma shule moja ya jeshi. Sasa kipindi kile wakija wasanii kuingia humo ndani ya hilo holi, kuna wa polisi hawa nani hawa wanajeshi wamekaa mlangoni. Sina hela ya kuingia mule ndani. Ukumbuke babangu ni mlokole na mamangu mlokole. Mtoto wa kanisani kabisa. Lakini ning'ang'ania kuingia disco afu sina hela. Sasa nikasema hapa, nikaa naangalia watu wakiingia ndani wakitoka wanakuaje? Kumbe yule polisi ana kremu watu sura. Nikasema huyu hawezi kukremu watu wote. Watu wanaogopa kwa sababu ya nini? Wanajeshi wake. Nikajikoki. Nikaenda pale, napiga mluzi wangu naingia, akaniambia, wewe unaenda wapi? Nikamwambia afande nini? Akanizinga, nikamwambia afande, mbona unanionea? Mimi si nilikuwepo ndani. Hapana, hujakuwepo ndani. Nikamwambia afande, usinizingue, mimi nilikuwepo ndani. Akanifutafuta mwisho akasema, haya ingia. Niliokuwa nyuma yangu ananiangalia tu, nikamwambia bye. Nilijua huyu afande hawezi kukumbuka watu wote. Na njia pekee ni kuwa na confidence tu ya kumuonyesha kwamba mimi nilikuwepo wapi? Ndani. Muda mwingine confidence inasaidia. Unawezekana usiwe na hela lakini wewe nenda hata kwenye showroom uliza tu, haya magari bei gani? Ukiambiwa milioni 300 usishtuke. Mwambie yana AC inayopuliza chini ya miguu. Ni press button, switch ama ina sense sauti yangu. Unajifanya huko juu. Confidence muda mwingine anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaangalia nguvu inayosababisha usikumbukwe. Ninapozungumzia nguvu, sizungumzie nguvu za damu na nyama. Ninazungumzia nguvu za kiroho zinazoweza kuzuia majibu yako kutoka kwa Mungu yasije kwa wakati. Ninazungumzia nguvu ya kiroho inayoweza ikakusababisha ukae sehemu moja kwa muda mrefu. Ninazungumzia nguvu ya kiroho ambayo inakuachia uombe sana lakini usipate majibu yako. Ninazungumzia nguvu za giza zinazoweza kusababisha uje kanisani lakini usiweze kuwa na breakthrough kwenye maisha yako. Hiyo ndio nguvu ambayo ninaizungumza. Usikie wengine wakishuhudia wanapata breakthrough kwenye maisha, wananunua gari, sio usafiri, lakini wewe hata baiskeli hujawahi kujibiwa. Na sio kwamba ufanye kazi. Ninazungumzia nguvu ambayo inakusababishia usiwe na chochote, uvione lakini usivishike, uvione vinatokea kwa wengine lakini kwako visitokee. Hiyo ndo nguvu ambayo leo tunaenda kuizungumzia. Na naomba unitegee masikio yako vizuri, ili baadaye tutakapoingia kuomba uwe unajua unachoenda kukiomba ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Danieli mlango wa 10. Nitasoma mstari wa 11 mpaka 14. Danieli mlango wa 10, 11 mpaka 14. Akaniambia, Danieli, mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo, maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako. Muhimu sana, watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Leo nifuatilie. Wiki iliyopita nisema nisikilize, leo nisikilize zaidi. Ninajua hii historia sio ngeni, wengi tumeisoma sana. Danieli kutokujibiwa kwa wakati, Danieli kufunga siku 21, na nimeona mwaka ukichanganyaga kuna hii mifungo ya siku 21 wanaitaga Daniel fasting. Sijui wanaofasti wanajuaga kwa nini Daniel alifasti kwa siku 21. Muda mwingine sio kila kitu unachokisikia na wewe ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unafanya kwa ufahamu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mfungo ni wa kwako, kwa sababu kwa mwingine unaweza ukawa na majibu, lakini kwako sio na nini? Na majibu. Wewe muombe Roho Mtakatifu akupe mfungo wako. Kama ni wa siku 3, omba siku 3. Danieli hakuiga. Danieli aliiga kwa nani? Ilikuwa ni maelekezo yake kufunga siku 21. Na nitakwambia ni kwa nini alifunga. Ni vizuri, lakini kwa kujijenga. Ila majibu yako hayapo katika kuiga, yapo katika kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Danieli alipokuwa katika kuomba katika siku ya 21, malaika Gabrieli alikuja kwake. Na alipokuja kwake, cha kwanza alichomwambia, alimpa assurance Daniel kwamba Daniel, sikiliza, Mungu anakupenda sana. Wewe ni mtu upendwae sana na Mungu. Na kwa sababu unapendwa na Mungu, Mungu hayuko tayari kumiss wewe usipate majibu yako. Yaani Mungu yuko tayari kukupigania juu chini Danieli, ili uweze kupokea majibu yako. Anaendelea anasema, hautakiwi kulala chini, kwa sababu alilala chini Daniel. Simama usikie ninayotaka nikuambie, kwa sababu haya maneno yana umuhimu sana kwa sababu ya watu wako kwa siku zijazo. Nilipokuwa ninasoma hii habari ya Danieli, kwanza nilikuwa nadhani Danieli alikuwa anaomba, na ndivyo watu wengi wanadhani, kwamba watoke katika utawala wa Babeli. Nadhani watu wengi na sisi tunajua, si ndio? Kwamba maombi ya Danieli yalikuwa ni kwa ajili wafunguliwe kutoka Babeli warudi wapi? Israeli. Hata mimi kabla ya leo, kabla Roho Mtakatifu hajanifunulia, nilikuwa najuaga hivi kwamba maombi ya Danieli yalikuwa ni kwa ajili ya kufunguliwa watoke katika utawala wa Babeli baada ya miaka 70. Kwa hiyo Danieli akaja kuomba ili Mungu aweze kuwafungua watoke Babeli warudi wapi? Yerusalemu. Na nadhani sisi wengi tunajua ni hivyo. Ukiuliza maombi ya Danieli ni kwa sababu ya kupata breakthrough watoke. Lakini sio kweli. Biblia inasema hivi, soma mstari wa kwanza mlango wa 10. Ngoja nifungue Daniel. Daniel pale juu mlango wa kwanza anasema hivi: katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake ni aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono haya. Hapo ndipo msingi ulipo.
Ulikuwa ni katika mwaka wangapi? Wa tatu wa mfalme Koreshi. Na tunajua Koreshi alikuwa ni mfalme wa tatu katika Uajemi. Wa kwanza alikuwa Nebukadreza, wa pili alikuja Dario wa kwanza, kwa sababu kuna Dario wawili. Mbele tutamuona Dario wa pili. Alafu akaja nani? Koreshi. Na Koreshi kuanzia mwaka wa kwanza ameanza kutawala, wa pili ametawala. Mwaka wa tatu ndipo Danieli anapata maono akiwa chini ya utawala wa mfalme nani? Koreshi. Lakini ukisoma kitabu cha Ezra, rudi Ezra 1. Nataka nikupe msingi kabla tujaendelea. Ezra mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu iliyoko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, bwana wake, na awe pamoja naye na akwe mpaka Yerusalemu iliyoko Yuda, akaijenga nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa kwanza Koreshi anaingia, aliwapa ruhusa Israeli kufanya nini? Kuondoka. Alo, ninaomba unifuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka wa tatu wa Danieli sio kwamba Israeli walikuwa hawaondoki. Israeli walishaanza kuondoka kutoka Babeli, Uajemi, kuanzia mwaka wa kwanza wa nani? Wa Koreshi mfalme. Na ni kwa sababu Mungu aliingilia kati baada ya miaka 70. Tulijifunza wiki iliyopita, eh? Danieli alisoma vitabu akajua, akaomba. Kwa hiyo Mungu alileta breakthrough kwao. Kwa hiyo kuanzia mwaka wa kwanza wa Koreshi kuna watu walianza kuondoka. Na ukikisoma kitabu cha Ezra kulikuwa kuna makundi matatu ya watu kuondoka. Kundi la kwanza lilienda, kundi la pili likaja, kundi la tatu la Ezra, na yeye akaondoka. Kwa hiyo kila mwaka kulikuwa kuna watu wanaondoka. Kwa hiyo Danieli maombi yake tuliposoma kwenye Danieli ile 10:11 hayakuwa maombi kwa ajili ya kuondoka, kwa sababu kuondoka kumeshatokea miaka mitatu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata msingi. Kama tumepata huo msingi, mnyoshe hivi. Sema, usiseme. Kama unaamini kwamba maombi ya Danieli hayakuwa kwa ajili ya kuondoka, yalikuwa kwa kitu kingine, nyosha mkono. Na kama bado hujaelewa, nyosha mkono. Ehe, hujaelewa wapi? Naomba peleka maiki ili tusimiss. Sema tu sijaelewa wapi, au ulikuwa unafahamu kitu gani? Nisije tukaenda mbele kumbe wengine tumewaacha nyuma. Kuna pale dada, au ulikosea kunyosha mkono? Okay, uliza. Mpe, oh yes, mpe.
Yaani bado sijaelewa sababu ya Daniel kufanya huo.
Aha, huko sasa ndo mbele tunaingia kipengele cha pili. Nataka tuweke sawa kwamba maombi ya Danieli hayakuwa kwa ajili ya kuondoka, kwa sababu alishaanza kuondoka. Alafu tuje kujua je, aliomba kwa ajili gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine niona mikono mitatu. Au ndo yote ni katika swali moja? Basi tuamini katika swali moja. Kwa hiyo Danieli alichokuwa anaomba sicho ambacho wengi tulikuwa tunaamini kwamba kwa ajili ya kuondolewa. Kwa sababu katika kuondoka unaombaje kitu ambacho kimeshaanza kutokea miaka mitatu nyuma? Yaani Mungu amesha kujibu, umemwambia Mungu naomba mume, amekupa miaka mitatu, afu mwaka tatu sema Mungu naomba mume tena. Hata kushangaa, si ndio? Mbona nimeshakupa? Kwa hiyo kama kuomba kuna kitu kingine, unafanya nini? Unaomba. Kwa hiyo Ezra anasema kuanzia mwaka wa kwanza Koreshi mfalme aliwapa ruhusa. Na ukisoma mstari wa 7 kushuka chini kwenye Ezra hiyo 1, anasema hakuwaruhusu waende hivi hivi. Aliwapa dhahabu, fedha na vyombo vyote vya nyumba ya Bwana aliwapa. Manake aliwapa support watakaporudi Israeli, warudi na vitu vya kumjengea Bwana nini? Nyumba. Kwa sababu Mungu ameiamsha roho yake. Mungu ameweka roho wake ndani ya mfalme Koreshi. Ni maombi yangu mwaka huu, yeyote aliyekusudiwa kwenye maisha yako, Bwana akaiweke roho yake ndani yake, akakukumbuke tu, sio katika nafasi, akakumbuke katika mali pia, akalitaje jina lako mbele ya wakuu. Koreshi alipowapa ruhusa ya kwenda, ngoja nikusomee mstari wa 7. Ni 7 eh? Tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza. Hivyo mstari 9, na hii ndio hesabu yake: sinia za dhahabu 30, sinia za fedha 1000, visu 20 na kenda. Ukiendelea kusoma bado aliendelea kutoa vitu vingi. Waliondoka na utajiri, mali nyingi. Mwaka tu wa kwanza waliondoka na mali nyingi. Sasa kama huyu mtu ameruhusiwa alafu amepewa na mali nyingi, Daniel unaomba nini? Kwa hiyo tunakubaliana maombi ya Daniel hayakuwa kwa ajili ya kuondoka, yalikuwa kwa ajili ya kitu kingine. Turudi Daniel 1:10 na 10:1. Bibi yangu sioni Daniel. Iko wapi? Ah, hii hapa. Fungua 10:1. Anasema hivi: katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno. Aliliona neno. Kuna ujumbe ulikuja kwa Danieli. Alafu anasema hivi, na lile neno lilikuwa kweli. Lakini hilo neno hajatuambia ni neno gani, limefichwa. Anaendelea anasema hivi, maana alipokuwa anaangalia Danieli aliviona ni vita vikubwa sana vinatokea, naye akalifahamu neno lile. Maana yake akawa anauelewa wa maono aliyoyaona, kwamba vita hii ninajua ni vita ya nani, vita hii ninajua inaenda kwa nani, hivi vita vikubwa ambavyo nimeonyeshwa. Alafu Biblia inasema vilikuwa ni kwa ajili ya watu wake. Maana yake mbali na kuruhusiwa kutoka, lakini wanapokwenda kuna vita itafanya nini? Inaenda kutokea Daniel. Biblia inasema hivi, Daniel akalifahamu. Kuwa makini na neno kulifahamu. Maana yake kumbe unaweza ukaletewa majibu na Mungu and yet usiwe na ufahamu wa kulijua hilo neno la Mungu. Hello? Yaani Mungu anaweza akakuletea neno lake, lakini kwa sababu ya uelewa wako mdogo wa mambo ya kiroho unaweza ukainterpret tofauti. Mungu anaweza akaleta farasi mweupe kwenye vision. Wewe ukasema namshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu ataniletea farasi mweupe. Umemiss interpretation ya Mungu. Sio kama naeleweka. Unaweza ukamwona njiwa mweupe anafanya nini? Anaruka. Wewe ukajua utaruhusiwa kuanza kufuga njiwa, ukaenda kununua mabanda ya njiwa na unatafuta njiwa weupe. Ndugu yangu, umemiss kufahamu neno la nani? La Mungu. Mungu anaweza akamleta Pastor Godfrey amesimama mbele yako. Usipokuwa makini ukaanza kumtafuta Pastor Godfrey. Unamtafuta umpate, kumbe hujaelewa neno la nani?
La Mungu. Na wengi sio kwamba Mungu haongei na sisi. Wengi tuna misinterpretation, ufahamu wa neno ambalo Mungu analeta kwenye dream zetu. Unamuona nyoka kwenye ndoto, lakini unashindwa kutafsiri nyoka alikuwa na maana gani. Na kwa sababu utamisi ufahamu wa kufahamu neno la Mungu, majibu yako yanaweza yasiwe sahihi. Hata kuomba kwako kunawezekana kusiwe sahihi. Kwa sababu unaendaje kuomba Mungu akupe nyoka wakati Mungu hakumaanisha akupe nini? Hakupe nyoka. Halo? Si kama naeleweka. Biblia inasema hivi, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Manake kumbe kuna uwezekano usiyaelewe ingawa Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo usiingie kwenye kufunga na kuomba kabla hujaelewa interpretation ya kitu ambacho Mungu amekuletea. Sio kama naeleweka. Kwa sababu unaweza ukafa bure. Danieli, msukumo wa kuingia kufunga ni kwa sababu alielewa ndoto, not ndoto, maono aliyoletewa kwenye nini? Alipokuwa amelala. Maono yaliyokuja ndiyo yalisukuma Danieli aingie kufunga, na Biblia inasema akaomboleza ili vile vita visije vikatokea kwa watu wake. Halo? Kwa hiyo msukumo wako wa kuingia kwenye kufunga siku zote lazima kuwe kuna neno la Mungu limekuambia. Na hilo neno la Mungu lazima uwe na ufahamu nalo. Sasa mimi inawezekana Mungu amenipa neno lakini sio la nyinyi. Nikiwalazimisha mfunge kama mimi, nyinyi mtaingia kwenye sehemu ambapo hamjui mnafunga kwa ajili gani. Utajitesa kukaa na njaa bure, kwa sababu ufahamu wa neno ninao mimi, sio nyinyi. Danieli hakuomba watu afunge nao, kwa sababu angefunga nao wasingekuwa na ufunuo wa neno ambalo Danieli ameambiwa afanye. Kwa hiyo angewatesa wenzake na wenzake wasingepata majibu. Sijui naeleweka. Sasa kuna watu mwezi wa 12 na wa kwanza tumepata vituko. Mtu ana mifungo hiyo minne, ana kanisa fulani wana mfungo. Kuna mtumishi fulani pia. Umesimama wapi ambapo kuna revelation, kuna ufunuo wa neno lako kwa ajili ya majira mapya ambayo unaendea, ambayo unatakiwa kufunga? Siwaambii msifunge, ni vizuri by the way, unajipa nini mazoezi, lakini kisha unaufahamu na nini na neno la Mungu ambalo umeambiwa. Manake Daniel kama asingeota asingefunga. Kama asingeona yale maono asingefanya nini? Asingefunga. Na Daniel alifunga mpaka majibu yaje. Manake majibu yasingekuja katika siku ya 21, bado Daniel angeendelea kufanya nini? Kufunga. Turudi ule mstari wa 11. Tusome mstari wa 12. Anasema hivi, ndipo akaniambia. Kwa hiyo nataka tuelewe wote kwamba maombi ya Daniel sio kwa ajili ya kutoka, Anaombea vita ambayo iko siku za mbele inatakiwa kuja. Lakini ukumbuke Daniel yuko Babeli, ndugu zake wameshaondoka, wako wapi? Yerusalemu. Naomba ushike hilo. Babeli, Daniel afanye maombi akiwa Yerusalemu, anafanya maombi akiwa Babeli. Ila ndugu zake wameshaondoka, wako Yerusalemu na wameanza na ujenzi wa ukuta. Yeye Daniel hayupo katika ujenzi wa ukuta. Yuko wapi? Babeli. Anapata ya maono yeye Daniel. Maana kipindi hiki hata Ezra alishaondoka, lakini Daniel amebaki. Mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli. Asiogope nini? Asiogope vita. Sio kwamba asimuogope malaika. Danieli malaika kumuona alishamuona siku nyingi. Manake malaika anaanza kumfunulia.
Kwamba vita ulivyoviona Danieli usiviogope. Follow me, follow me. Kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Andika hilo neno, piga mstari neno ufahamu. Biblia ya Kiingereza imetumia neno understanding. Ufahamu. Malaika anamwambia hivi, Daniel, usiogope ulichokiona, kwa sababu tangu siku ya kwanza ulipopata maarifa, ulipopata kuelewa tafsiri ya yale maono. Si ndio mstari wa kwanza unasema eh? Nami Danieli niliona nikayafahamu na kuyaelewa yale maono. Malaika anakuja kuconfirm, anasema hivi, kuanzia ile siku ya kwanza ulipoona tu umeelewa, umefahamu, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kilitokea. Mungu alianza kuongea na wewe. Mungu alianza kukutafutia majibu kwa sababu tu ulielewa. Point ya kwanza andika. Ili Mungu akujibu majibu yako, Mungu anahitaji kufahamu neno lake kwanza. Very important. Na ndio maana sehemu nyingine anasisitiza sana tumletee hoja zenye nini? Zenye nguvu. Manake Mungu anataka uelewa wako kwenye neno lake. Sasa wewe umemwona tu njiwa, unaanza kuleta mabanda ya njiwa kufuga. Unamwambia Mungu ameniambia nifuge njiwa kwa sababu nimeona njiwa kwenye nini? Kwenye ndoto. Kuna kitu takimisi cha kimungu. Umeona range jeupe, unapambana kwenda kununua range jeupe. Interpretation, ufahamu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujibu aina ya maombi unayoomba, kitu cha kwanza anatafuta uelewa wako kwenye neno unaloliomba. Unafahamu nini kwenye hiko unachomuomba Mungu? Unajua nini? Daniel akasema nami nikalifahamu lile neno. Si ndio? Au hajasema hivyo? Anasema alifunua neno na neno lile lilikuwa kweli, kwa maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile akaelewa. Kwa hiyo Mungu haleti majibu yako kama hujafahamu na kuelewa unachokiomba. Na ndio maana ufahamu wa kimungu ni muhimu kwa Wakristo kuliko kitu kingine chochote. Na ukiwa na ufahamu hautumii muda mrefu kuongea na Mungu, kwa sababu unakuwa umegusa kodi za Mungu. Ukiona unaomba sana alafu upate majibu, kuna kodi za kiroho bado hujafungua. Kwa hiyo Mungu anajaribu kukusikiliza lakini hapati point. Ukiwa shuleni kuna kitu tunaandikaga essay. Kuna ile mitihani tunaandika sana. Sikusoma jamani maswala. Sisi watu wa PCM, PCB kuandika ikopo sio sana. Sisi ni mathematics. Ilikuwa inanikera kuandika ile. Nakumbuka kuna mtihani mmoja wa taifa nililala. Kwa sababu maelezo yalikuwa sasa nishaandika point, ukisoma uelewe. Unaambiwa andika. Ukiwa umeandika maneno mengi, wasaishaji hawaendagi kwenye maneno mengi. Wanatafuta nini? Point. Kwa hiyo tuliambiwaga technique moja, ukitaka kufaulu anza na point pale juu. Kwa sababu wasaishaji ana mitihani 50,000. Unadhani atasoma kila kitu? Wewe muandikie point ya kwanza. Definition of biology. Unaiandika pacha. Alafu ndio vitu vingine. Akisoma tutasema huyu huku chini hata kama hajaandika chochote point ni sawa. Sasa kwenye maombi yako Mungu anajaribu kukusoma, aangalie point iko wapi. Haoni point. Anaangalia tena, anasema mwanangu ananichosha. Pepa yako anaiweka pembeni. Unasema Mungu hajanisikia. Mungu amekusikia, lakini anatafuta ufahamu wako. Uko wapi? Unaelewa nini unachokiomba? Anatafuta, haoni unachokielewa. Ila unaomba. Yaani tukikuona hapa tunasema huyu jamaa anaomba, kumbe unalalamika malalamiko matupu. Kitu cha pili, Anasema na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Yaani wapendwa, leo usiondoke na vitu vyote kama utasahau. Ondoka na vitu viwili tu: ufahamu, unyenyekevu. Ufahamu, unyenyekevu. Yaani sahau vyote, lakini vitu viwili vitakusaidia sana. Mbali na kujua kwamba Mungu anataka niombaje, Mungu anataka nini, Mungu utafutaga moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu. Mungu anasema uwapinge wenye nini? Wenye kiburi. Sasa nilikuaga kabla sijasoma hapa, nilikuwa najua kiburi ni majivuno. Kumbe kiburi kama hauwezi kujinyenyekeza mbele za nani? Mbele za Bwana. Na kujinyenyekeza sio swala la Mungu, ni swala la mwanadamu ili Mungu auone unyenyekevu wako. Angalia, turudi kwa Danieli. Danieli akafunga siku ngapi? 21. Akasema katika mfungo wake kuna vitu alikuwa hali. Alikuwa hali nyama, si ndio? Wameelezea pale juu. Katika mfungo wake kuna vitu alijitenga navyo, divai alikuwa hanywi, vitu vizuri alikuwa hali. Danieli alijinyima, alikuwa anakula vitu vichache. Anaunyima mwili kwa sababu ya sadaka mbele za Mungu. Alimwambia Mungu, sitakula nyama, sitakunywa divai, sitakula vyakula vya starehe kwa sababu ninataka majibu kutoka kwako. Yaani kuna extra mile lazima ukimbie kama unataka Mungu akujibu, tofauti na watu wengine. Hatufungi kwa sababu tunataka kukaa na njaa. Tunafunga kuutiisha mwili na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Mungu anapoona tunajinyenyekeza mbele zake na tunaufahamu na kile tunachokifunga, lazima Mungu ajibu majibu kwako. Usimisi hivi vitu viwili katika kuomba kwako. Sasa inawezekana wewe kujinyenyekeza usifunge kama Daniel, lakini unaweza kumwambia Mungu, ninajinyenyekeza mwezi huu mzima sitakula wanga, nitaunyima mwili wangu kula pilau, kula chips. Umepiga chips, kuna picha zinatokea. Kula ugali, natolea mfano sio lazima. Au mwingine anaweza kusema Mungu, mwezi huu wote nitakuwa kila saa 9 usiku ninaamka naenda kanisani kuomba mpaka saa 12. Hiyo ndio kujinyenyekeza kwako kwa Mungu. Unamwambia Mungu, wakati mume wangu na watoto watakuwa wamelala, mimi nitakuwa madhabahuni kwako masaa 3 kila siku kwa mwezi mzima, kwenye hiki ambacho umeniambia ninataka kitokee kwenye maisha yangu. Sio kama unaelewa. Huko ndipo kujinyenyekeza mbele za Mungu ili uweze kupokea majibu yako. Unajua kuna maombi ya jumla, alafu kuna maombi ya binafsi. Haya ninazungumzia maombi ya binafsi ya Mungu kuongea na wewe. Au mwingine unaweza kumwambia Mungu, sitavaa viatu, sitavaa heels, nitavaa raba mwezi mzima. Ndio unyenyekevu wangu kwako. Nimeamua kutokufanya hivyo, wanicheke wanifanye nini, lakini nimeamua kwa sababu hii ndivyo nitakavyojinyenyekeza kwako. Au Mungu, nitanyoa kichwa changu, sitakuwa na wigi, sitakuwa na kalikiti. Hivi kalikiti zipo? Bado zipo? Kama za mama Weje hapo. Hizi kalikiti eh? Hizi rasta. Kalikiti zikoje? Kanisani hamna kalikiti. Bwana Yesu asifiwe. Danieli unyenyekevu wake aliuweka kwenye nini? Kujinyima chakula. Maana yake au unaweza kumwambia Mungu, sitaangalia TV mwezi mzima. Ule muda wa kuangalia TV ambao ninakaga na watoto, mimi nitakuwa naomba au nitasoma neno lako. Unaunyenyekeza mwili wako kwa sababu ya kitu cha kiroho kiweze kutokea kwenye maisha yako. Hello? Bado hatujaingia kwenye somo, najaribu kuchambua. Bado tuendelee mbele. Anasema maneno yako yalisikiwa, maombi yako yalisikiwa. Chochote tunachokipeleka kwa Mungu, kwetu sisi kwa Mungu ni maombi, si ndio? Na chochote Mungu anachotujibu sio maombi, ni majibu.
Kwa hiyo Mungu tunampelekea maombi, yeye anaturudishia nini? Majibu. Anasema maneno yako, maombi yako yalisikiwa kwa sababu ya sababu kuu mbili. Ulikuwa unaufahamu na unachokiomba, lakini pia ulikuwa una nini? Unyenyekevu. Kwa hiyo sio swala la kuomba sana. Usiombe sana kama hauna nini? Na cha pili, sasa unaomba huku una chat WhatsApp. Niko kanisani, unaweza kunifuata hapa, nipe dakika 20 namaliza kuomba. Hauna unyenyekevu. Ngoja. Akija waziri hapa anaongea na unaweza kawa unaongea naye unamjibu kuna una au baba yako. Why tunamchezea Mungu kiasi hiki? Au unaomba krrr, simu krrr, I say niache kidogo dakika 10 tu namaliza kuomba. Alafu unarudi baba, hakuna kitu. Nataka nikwambie hakuna kitu. Wewe sio mnyenyekevu. When you come to pray, switch off your phone. Kama umesema nitakuwa na muda na Mungu nusu saa, switch off for 30 minutes ama 10 minutes. Come pray. Mungu ataona uko serious. Maana kidogo tu message imeingia, chui, unasoma unajibu. I say, haya nilikuwa noma sana ile jana. Huko kwenye maombi. Huyu Mungu huyu akikujibu juu ni neema. Kuna mtu anatakiwa kutoka, hana mtu mwingine wa kumtumia, ameamua kukutumia wewe. Hello? Biblia inasema maneno yake yalisikiwa. Means kama asingekuwa na ufahamu maneno yake asingefanya nini? Yasingesikiwa. Kama asingekuwa na unyenyekevu maana yake asingefanya nini? Kwa hiyo disqualification mojawapo ya Mungu kutokusikia maombi yako, cha kwanza ufahamu ukisifanya nini? Kutokuwa na ufahamu. Na cha pili, Mungu afanye nini? Asikilize hayo maneno. Kuanzia leo ni maombi yangu. Ukiingia kuomba, omba katika ufahamu, omba katika unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha kitu ambacho ukipractice miezi 6 utakuwa ni mtu wa tofauti katika hili kanisa. Tuendelee mbele. Akasema nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Anasema hivi, Mungu amenikurupusha mimi Gabriel nisikae mbinguni, nilete majibu ya maneno uliyoyapeleka kwa Mungu. Yaani manake Mungu ilifika muda hawezi kustahimili mbinguni. Akasema kwa aina hii ya maombi ya mtoto wangu pale reality, Gabriel lazima umpelekee majibu. Kwa aina ya maombi ambayo Daniel amefanya, malaika mbinguni wanashurutishwa walete majibu kwa Daniel. By any means, hakikisheni Daniel anafanya nini? Ujue vita vilivyotokea havikuwa vya Mungu, vilikuwa vya malaika kwa malaika. Na ndo maana wafalme wa anga waliweza kupambana na malaika, lakini sio Mungu. Alafu vile vita Daniel hakupigana vile vita. Daniel alikuwa amerelax. Ila Mungu anapambana. Daniel apate nini? Majibu. Kuna aina ya maombi ukishaomba, Mungu lazima atengeneze majibu kwenye maisha yako by any means. Yaani ni kazi ya Mungu kukuletea majibu, sio kazi yako kuyatafuta majibu. Na ndio maana tukiomba, Biblia inasema na tuamini katika tulioyaomba, alafu tunasema amen. Maana kazi yetu sisi ni maombi, sio kutafuta majibu. Halo? Kazi yako ni kuomba, sio kutafuta majibu. Kwa sababu unatafutaje majibu? What if hukuomba katika ufahamu? Unatafutaje majibu? Kazi ya Mungu ni kukujibu ama kuto kukujibu. Kwa hiyo usitafutage majibu. Usije kusema tunaomba 10 kavu kutafuta majibu ya familia zetu. Hupati. Kwa sababu anayetoa majibu ana qualification za kukupa majibu. Anasema nimpe majibu ama nisimpe majibu. Amequalify. Yes. Mikael, Gabriel, pelekeni majibu.
Biblia inasema Gabriel anamwambia hivi Daniel, nimekuja kukuletea majibu yako. Kwa siku 21 Daniel, ninapambana kuleta majibu yako. Daniel haombi, amefunga, anasubiria majibu yake. Manake Daniel kuanzia siku ya pili mpaka siku ya 21 hakuna maombi Mungu anayoyasikia tena. Hello? Yaani ningekuwa mimi Daniel angekuwa na ufahamu tena kwamba Mungu ameshamjibu asingefunga. Daniel alifunga kwa sababu alikuwa haoni kinachoendelea rohoni. Kilichokuwa kinaendelea rohoni ni vita ambayo Daniel hahusishwi. Ni vita ya malaika wa Mungu na wakuu wa anga. Wanapambana nini? Hawapambani na Daniel, ila wanapambana na huyu malaika asije akamfikia Daniel. Sio Daniel awe defeated. Daniel aache aendelee kuomba kwa sababu alikuwa anajua anachokiomba sasa hivi hata Mungu akisikii tena. Majibu yake hayapo katika siku ya 19. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anachokiomba hizi siku zote Mungu alishakisikiaga siku nyingi. Ndio maana Mungu anasema kabla hujaomba anajua unachokiomba. Anajua ni nini? Ufahamu wa rohoni kwako utamwambia Mungu. Kwa hiyo Daniel anafunga lakini anashindwa kuelewa kwamba katika ulimwengu wa roho siku ya kwanza majibu yake yashatolewa. Hana haja ya kufunga siku ngapi? Na ndio maana naambia msiige hii mifungo. Daniel alifunga bila kuwa na kuelewa kilichokuwa kinaendelea rohoni. Maana yake alikuwa anajitesa tu na njaa. Angekuwa na ufahamu ilitakiwa afunge siku hiyo moja. Siku ya kwanza angejua kwamba Mungu ameshamjibu. Kwa nini unaendelea kufunga? Eti unaendelea kufunga? Mungu alishakujibu siku ya ngapi? Alifunga kwa sababu alikuwa haoni kinachoendelea rohoni. Kwamba majibu yake, au mimi nimekosea? Anasema ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya nini? Ya kwanza, mstari wa 12. Tangu siku ile ya kwanza ulipoweka ufahamu na kujinyenyekeza, Mungu alijibu maombi yako. Ila kwa sababu hauna access, hauna nafasi ya kuangalia kinachoendelea rohoni, bado ulikuwa unaendelea kumwambia Mungu swala lile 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 lile, unaomba yale yale maombi, lakini kiukweli ushajibiwa. Kwa hiyo tunafungaga hizi Daniel fasting ni sawa, ni kwa sababu tunahitaji kuzoesha mwili wetu na namna kuomba. Mungu anapenda pia, sio dhambi. Halo, sio dhambi, ila omba ukiwa na ufahamu. Kwa hiyo mkisikia Daniel fasting, kafunge. Kama ndani yako kuna kubali ufunge Daniel fasting, funga, lakini uelewe kabisa Daniel ni kwa sababu hakuwa na ufahamu wa ulimwengu wa roho kuona majibu yake. Angeyapata siku ya kwanza Daniel asingefunga. Lakini kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea, aliendelea kufunga mpaka Gabriel alipomjia. Anaendelea anasema hivi, mstari wa 13 ndio tunaingia sasa. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Anamwambia, lakini katika majibu yako kukuletea Daniel, kulikuwa kuna kitu kinaendelea rohoni. Kuna wafalme wa sehemu ambapo upo walikuwa wanashindana na mimi. Pigia neno mstari wakuu na mkuu wa ufalme. Muhimu sana. Mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Anapinga kitu gani? Hakupinga Maombi ya Danieli kwa Mungu. Kwa sababu adui ana uwezo wa kuyapinga maombi yako kama tu hayana ufahamu, hayana unyenyekevu. Nguvu za giza zinaweza zikapinga maombi yako asifike kwa nani? Kwa Mungu. Lakini maombi yoyote yenye ufahamu wa neno la Mungu alafu yana unyenyekevu, hakuna nguvu ya giza inaweza kazuia hayo maombi. Basi kanaeleweka jamani. Alafu anasema hivi, kwa sababu ya ubora wa maombi yako, kwa sababu ya ubora wa aina ya maombi, kuna aina ya majibu unatakiwa kuyapata kwa sababu ya ulichokiomba. Wanapingana na hayo majibu usiyapate. Kwa hiyo muda mwingine kuchelewa kwako kupokea majibu ni kwa sababu ya aina yako ya maombi uliyopeleka kwa Mungu. Kuna aina ya maombi umepeleka kwa Mungu na ni yana nguvu, majibu yake yana nguvu, na ulimwengu wa giza unajua ukiyapokea hayo majibu kuna breakthrough kubwa imetokea kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo wana delay na wewe, wanashindana na malaika kwenye eneo ambalo upo, wanashindana usiyapokee kwa sababu kuna breakthrough yako hapo. Kwa muda mwingine kwa watu vitu kuchelewa sio kwa sababu Mungu hajasikia, ila ni kwa sababu kuna anga linashindana na majibu yako usiweze kuyapokea. Kuna aina ya maombi nguvu za giza hazina shida wewe kupokea majibu, lakini kuna aina ya maombi nguvu za giza zitapambana na wewe usipokee majibu. Soma pale juu mstari wa kwanza mlango wa 10. Anasema alipata maono, si ndio? Manake kuna majibu Daniel alionyeshwa. Hawakuwa na shida na hayo majibu. Kuona vita hawakuwa na shida nayo. Kuona wanapambana, wanapigwa, nguvu za giza ziliruhusu Daniel aone. Si ndio Biblia inasema? Anasema aliona akayaelewa, akajua ni kitu gani. Lakini ilipokuja swala la kuomba alichokiona kisitokee, wakapinga Uajemi. Wakasema Daniel, hatukupi haya majibu mpaka umekata tamaa. Hatukupi haya majibu mpaka hivi vita vimetokea. Daniel ana cancel vitu visitokee. Nguvu za giza zinazuia hayo majibu yasije kwa Daniel, kwa sababu kuna maelekezo katika hayo majibu. Biblia inasema mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Tazama, huyo Mikaeli mmoja wa wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Anasema Mikaeli mmojawapo wa malaika wa mbele, malaika viongozi, alikuja. Manake kuna malaika wa kawaida, lakini kuna malaika viongozi. Mikaeli ni mmoja wa malaika viongozi ambaye anasimama katika eneo la vita. Wakati Gabriel anashuka siku 21 anashindana. Alafu Mikaeli alipokuja haikuchukua siku, kwa sababu yuko kwenye field yake, akapata breakthrough. Sikiza, ukijiona kuna eneo una struggle, kuna mwingine kwenye hilo eneo alishapita struggle tena, mtafute akupe majibu yako. Sijui kama naeleweka. Gabriel alitaka kutumia nguvu zake wakati yeye sio malaika wa vita, akapoteza siku 20 ngapi? 21. Mpaka alipokuja Mikael. Maana yake nini? Mungu anamwangalia Gabriel kwenye malaika zake, hamuoni Gabriel. Yuko wapi? Anasema bado hajarudi kutoka kwa Daniel. Akamwambia Mikael, hebu shuka muangalie kuna kitu gani kinaendelea mpaka Gabriel ametumia siku 21 hajaja huku kwangu. Anaambia bwana Gabriel, ngoma imekuwa nzito. Hawa wakuu wa Uajemi wanashindana naye. Imagine, wakuu, nguvu za giza zina uwezo wa kumzuia malaika. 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 How about you? Eh? Malaika, viumbe vya kiroho, lakini nguvu za giza zina uwezo wa kuzuia asiweze kuleta majibu. Wewe mwanadamu Wa damu na nyama. Ndio maana kama hakuna msaada wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kushindana na nguvu yote ya giza. Hakuna. Na sio kila malaika ana uwezo wa kuingia kwenye vita yako. Kila malaika ana assignment yake. Ni wewe kuelewa malaika fulani kazi yake ni nini. Mikaeli ni wa vita. Gabrieli ni messenger. Kuna Rafaeli wa uponyaji. Wapo wameelezewa, kila malaika ana kazi yake ya kufanya. Siku 21 anashindana na Gabrieli apate. Amekuja Mikaeli hakutumia hata siku. The same day aliposhuka alisababisha Gabrieli ashuke. Maanake kuanzia siku ya kwanza Gabrieli alitakiwa muite Mikaeli, kumwambia Mikaeli kuna vita, mimi sio malaika wa vita, hemu njoo ushindane wewe. Muda mwingine usiingie kwenye eneo ambalo unataka wewe kuanza. Kuna watu hawajaanza, kuna watu sasa hivi wamekimbia. Nenda kawaulize experience yao kwenye hiyo biashara, itakuwa ni rahisi wewe kuingia. Wewe unaandaa sasa hivi kuandika CV. Kuna watu wanajua namna kuandika CV ambazo ziko sasa hivi current. Wewe usitake kuandika kwa uzoefu wako wa mwaka 70, hautapata kazi. Sio kwa sababu huna qualification, namna ya kuipresent CV yako sio sawa sawa na sasa. Kuna mke wa rafiki yangu Nairobi, yule dada hana kazi nyingine, kazi yake ni kuandikia watu CV tu. Yaani kuna watu duniani kuna kazi za ajabu. Yaani kana kamuuliza, kazi yako ni? Anasema kaka, mimi kazi yangu ninaandikia watu CV tu duniani. Maisha anayoishi ni maisha ambayo sijui nani analipo ile hela, kwa hela anazozipata kila siku. Kwa hiyo unamtumia online, anakurekebishia CV yako according to the current status ya dunia, unamlipa. Kwa hiyo amefungua kampuni, ameajiri watu ambao kazi yao ni kuandikia watu nini? CV. Na anaishi vizuri, sio kidogo, vizuri. Unaenda kwenye nyumba anayoishi, anasema na anakaa sehemu za matajiri, anaendesha usafiri wa kimatajiri. Kazi yako kuandikia watu. Ukiona ni kazi rahisi, andika CV yako wewe ikashindane na CV alizoandikia watu yeye. Ndio utaona kwamba yeye yuko Mikaeli, wewe ni nani? Ni Gabrieli. Kuna watu hawa struggle kwenye namna ya kuingia kwenye interview na kupata kazi. Kawaulize technique za kwenye interview. Watu wanaulizaje maswali? Namna gani natakiwa nikae? Namna gani natakiwa facial expression iwaje? Unajua kuna watu unaingia wanatetemeka hadi unampa kitambaa, kitambaa kinaloa jasho, unampa cha pili. Waulize wenzako, wameshasogea, wana majibu ya kile unachokitafuta wewe. Hata kwenye huduma, kuna watu washasogea, ni baba zetu wa kiroho. Kuna wazee hapa Dodoma wanaijua Dodoma vizuri. Badala ya kwanza nenda kapige magoti wakwambie, bwana, kwa Dodoma ngoma iko hapa na hapa, ukiweza kufanya hivi umekotoboa. Kwa nini unataka kuanza kukimbizana wewe na maombi yako wakati kuna watu wako hapa miaka 30 40 wanajua kila kitu? Usitake kuwa superstar kwenye ndoa. Kuna watu wako kwenye ndoa, nenda kawaulize experience ya ndoa. Watakwambia vizuri, mwanaume ukitaka kuishi naye kwa experience yangu kuna 1 2 3, lakini kila mtu ana experience yake, lakini kuna basic za kufuata. Gabriel siku 21 anapambana. Mikaeli haikumchukua siku, mpenyo ukapatikana. Daniel anapata majibu yake. Tunaendelea. Anasema hivi, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Anasema hivi, kumbe Gabriel alivyokuwa anashindana hakuwa anashindana na mfalme mmoja. Kumbe kuna wafalme alafu kuna mfalme. Leo nilikuwa nasoma kuna utofauti wa prince and king. Ila neno la Kiswahili limemtumia neno moja tu, mfalme. Ukisoma pale juu hapo po 13, lakini mfalme, lakini mkuu wa ufalme. Biblia yake inasema but the prince of the kingdom of Persia. Simeona eh? Alafu chini pale hapo hapo 13 anasema with the kings of Persia. Kuna utofauti wa prince na kuna utofauti wa king. King is the monarchy. Anaye rule sio prince. Anaye rule ni king. Ila watoto wake ni prince. Tuna Prince Charles, eh? Tuna Prince William, si ndio? Lakini sio watawala wa Uingereza. Sasa hivi tuna King nani? King Charles. Chini yake ana princes, ambao wale princes siku moja wanaweza wakaja kuwa nani? Kuwa king. Sasa hivi si tuna queen, eh? Sasa hivi tuna king, si ndio? Yes. Kwa hiyo prince sasa Kiswahili na Kiingereza kigumu. Okay, nazungumzia prince kwa maana ya wanaotakiwa kuwa making. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Princess queen. Mm-hmm. Sasa kwa hapa maana yake kuna mfalme ambaye ni king wa Uajemi. Alafu kuna princess. Gabriel alikuwa anashindana na princess. Prince. Naongeza kuwa wengi. Say. Ma prince. Sasa si ndo the princess. Nikisema princess inakuwa ni tofauti. Okay, sasa prince wakiwa wengi tunahitaji au tutumie ma prince? Okay. Angalia. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Gabriel anasema hivi, lakini prince alinipinga, sio king. Yaani Gabriel kwa uwezo wake hakuumbiwa kwa ajili ya vita. Na kwa sababu hiyo kapepo tu, ka prince kadogo kanafanya nini? Kanamzuia usipite hapa. Yaani nguvu yako ya kiroho muda mwingine sio falme zinashindana na wewe, vipepo tu vinashindana na wewe. Nazungumzia huyu ni malaika. Halo? Ni malaika, lakini kwa sababu hajaumbiwa kwa vita, ni kwa sababu hiyo anashindana na nguvu ndogo ambayo hawezi kuidefeat. Hata wewe, yani pepo zinajua nguvu ya kiroho ndani yako ina uwezo gani wa kuletea nguvu ya namna gani ya mashambulizi. Kuna watu ndani yenu nyinyi hawatumi pepo wala jini maba, wanatuma upepo tu. Wanajua nguvu yako ni nini. Muda mwingine hata hawatumi upepo, wanamtuma tu rafiki yako akukere. Anakuja na kukanyaga tu, akikukanyaga matusi unayotoa anasema tayari tushasema nini? Wanajua nguvu yako ni nini. Lakini soma pale chini hapo hapo 13 anasema hivi. Biblia ya Kiingereza, and I remained there with the kings of Persia. Anasema nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa Mikaeli hakutumwa prince, alitumwa king. Tena sio king, kings. Means waliitana kwambia bwana, huyu malaika aliyeshuka, huyu jamaa ana msuli. Hatuwezi kutuma ma prince hivi vi prince hivi haviwezi kushindana na Mikaeli. Wakaitana kings wote wa Uajemi, wakaenda kupambana na malaika huyo mmoja, kwa sababu ana muscles za kushindana nao. Alafu anasema wakati anapigana nao, yule aliyemshindwa prince ndo akapata kanini? Kaupenyo. Sikiza, kuna vita zingine za kiroho sio vita yako, peleka kwa baba yako wa kiroho. Naye yeye akiona hii vita ni kubwa, kuna mtu wake anafanya nini? Anapeleka. Jamani, tunasaidiana kwenye vitu vya kiroho. Hakunaga ambaye anasema yeye ndo kila kitu, huyo ni muongo. Wote katika ufalme wa Mungu tunategemeana. Mwenye kila kitu ni Mungu peke yake.
Ukisikia kanisa linakwambia sisi tunaweza kila kitu, hilo sio kanisa. Hatuwezagi kila kitu, ila Mungu hututia nguvu kuviweza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwa uwezo wetu, kwa sababu tumeumbwa kufanya nini? Kutegemeana. Ukisikia mtu anakwambia mimi ninaweza kila kitu, mkimbie huyo mtu. Kila kitu anajua yeye, kila kitu anaweza wewe, sio kweli. Kama malaika wanategemeana kutokana na assignment, sisi ni nani? Manake mimi na uwezo kabisa nikamwona Shija nikajua Shija ni mzuri kwenye mipango. Nikamwona Weja nikajua Weja ni mzuri kwenye ujenzi. Nikamwona Penzia nikajua Penzia ni mzuri kwenye administration. Sio nikamwona nani nikamjua mzuri kwenye kamera. Wote nikisema kila mtu akikaa sehemu yake, kila mtu atakuwa king kwenye sehemu yake. Na matokeo yatakuwa ni makubwa. Biblia inasema hivi: nami nimekuja kukufahamisha mambo yatakayotokea kwa watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Maana maono hayo ni ya siku zinazokuja. Andika kitu cha kwanza. Make sure unaandika vitu muhimu. Mfalme ni mtu, ila ana uwezo wa kutumiwa na ulimwengu wa roho pia. Mfalme ni mtu, ila ana uwezo wa kutumiwa na ulimwengu wa roho pia. Kwenye Ezra anasema Koreshi roho yake ikaamshwa, si ndio? Maana yake Mungu alimtumia Koreshi kwenye nafasi yake. Halo? Lakini kwenye Danieli 13 anasema hivi, na wafalme wa Uajemi wakanipinga. Means mtu yoyote kwenye nafasi hiyo, nafasi ina sehemu mbili. Kuna nafasi ya kimwili na kuna nafasi ya kiroho. Unaponiona mimi, niko mimi ambaye niko duniani, lakini niko mimi ambaye niko rohoni. Unajiona wewe, kuna wewe wa kiroho na kuna wewe wa kimwili. Kwa hiyo anaposema wafalme wakanipinga, means kuna spiriti ambazo zipo kwenye nafasi ya kifalme kwa Uajemi na zinafanya kazi na kila mfalme atakayeingia. Akija Koreshi, watafanya kazi na Koreshi. Akija Dario, watafanya kazi na Dario. Akija Ahasuero, watafanya kazi na Ahasuero. Akija mfalme yoyote katika ufalme wao, zile roho zinafanya kazi pamoja naye. Anaposema wakanipinga, maana yake Danieli ataanza kuexperience rejection. Danieli ataanza kuona mbona Koreshi alikuwa ananipenda sasa hivi anipendi tena. Akienda kushindana naye kimwili atakuwa amekosea, kwa sababu wakati huo kuna falme zipo ndani ya Koreshi ambazo zinasema tunamiliki huyu kwa sababu ya nafasi ambayo yupo. Unaweza ofisini ukashindana na bosi wako, lakini kuna mfalme katika hiyo ofisi. Yeyote anayekaa katika iko kiti, zile spirit ni rahisi kumwingia. Na kwa sababu hiyo, kama una jambo jema kwako, ni rahisi likaanza kupingwa. Ni kwa sababu linaleta madhara kwenye ufalme wao. Nguvu za giza ili ziweze kufanya kazi duniani zinahitaji mwili. Zinahitaji mwili. Kwa hiyo zinategemea mwili wanaohitaji umesimama upande gani. Kama ni upande wa Mungu, Mungu ataleta roho yake ndani yake. Lakini kama ni upande wa giza, zitakuja nguvu za giza ndani yake. Haujawahi kuonaga kuna mtu ambaye unashangaa na kuchukia tu bila sababu? Unajiuliza kwa nini ananichukia bila sababu? Mbona sijafanya chochote? Kuna wafalme wa Uajemi ndani yake wanafanya kazi bila kujua kwamba wanafanya kazi kuweza kukudefeat wewe Daniel. Kuna mtu hatamani tu kukupa likizo. Anatamani ufanye kazi na asikulipe. Unajiuliza nimekoseana naye nini? Unapingwa katika ulimwengu wa roho usiweze kupokea breakthrough yako ya uchumi kwenye hiyo ofisi.
Mtu yoyote muone kabisa kwamba ni lango la kiroho, vitu vya kimungu ama giza kuweza kuingia ndani yake. Kwa hiyo wanajua kabisa maono haya ni kwa ajili ya wakati ujao, lakini Daniel yuko hapa, lazima tumpinge Daniel asiweze kuomba. Tumpinge Daniel asiweze kupokea haya majibu, kwa sababu akipokea Daniel, watu wake ambao wameshaondoka watasikia hii habari. Kwa hiyo cha kufanya tuwaache ndugu zake, lakini tushindane na Daniel. Na tunashindana na Daniel wapi? Tutamtumia mfalme ambaye yuko sasa hivi katika yuko kiti kuweza kushindana na Daniel asipate majibu yake. Ndio maana nguvu za giza zinaangalia pia location, eneo. Ujue mkuu wa Dodoma sio mkuu wa Dar es Salaam. Mkuu wa Dar es Salaam sio mkuu wa Singida. Mkuu wa Singida sio mkuu wa Mara. Kila sehemu kuna mfalme wa mkoa ambaye kazi yake ni kuangalia huo mkoa, vitu vyao vya kiroho viweze kwenda. Kwa hiyo breakthrough yako kama hapa kwa Dodoma, ni lazima mkuu hapa ajue nguvu ambayo unayo hapa Dodoma inafanya kazi kiasi gani, ili majibu yaweze kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitu cha pili. Kuna wafalme wengine wa Uajemi ambao Mikaeli alikuwa anapigana nao. Pale tumeona eh? Naye Mikaeli amebaki kupigana na hao wafalme. Sasa hawa wafalme inawezekana ni wa Uajemi, lakini wanautawala sehemu ambapo ufalme wa Uajemi upo. Uajemi alikuwa anatawala Yuda na Yerusalemu na nchi zingine. Kwa hiyo ingawa wako Uajemi, lakini kila mfalme ambaye anamiliki kwa oda ya Uajemi, hizi nguvu za giza pia ziko juu yake. Yaani kwa maana nyingine, inawezekana wewe uko Ulaya, lakini mizimu ya kwenu Musoma ilikabidhiwa wewe. Sio kwamba umeenda Ulaya itakuacha, itakuwa na wewe Ulaya, kwa sababu wewe ni miliki yao. Ukisoma kitabu cha Ezra, tutaenda huko mbele tutaona walikuwepo pia watawala wa Uajemi Yuda, na wao walikuwepo wanatawala. Kwa hiyo vita ya Mikaeli haikuwa tu pale Uajemi, ilikuwa kwa falme zote duniani ambazo ziko chini ya ufalme wa Uajemi. Kwa hiyo Mikaeli anaposema amebaki kushindana nao, sio katika anga lile tu, anashindana na Yuda ambapo kuna ufalme wa Uajemi, anashindana na Yerusalemu ambapo kuna ufalme wa Uajemi, anashindana kila sehemu ambapo kuna ufalme wa Uajemi. Mikaeli alikuwa anashindana nao ili maombi ya Danieli kwa watu wake, watu wake wako dunia nzima. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mtoto wa Israeli dunia nzima na kuna ufalme wa Uajemi, Mikaeli anashindana naye awaondoe ili wao wapokee majibu kwa sababu ya Danieli. Kwa hiyo kuomba kwako wewe leo sio kwa sababu yako tu. Kuna falme ambazo ziko juu yenu kwenye familia, unasababisha kuwe kuna breakthrough pote ambapo ndugu zako au watoto wako wapo, kwa sababu ya wewe Daniel ambaye umesimama leo kuomba. Twende pointi ya tatu. Hivi vita havikuwa vya wao kuzuia kutoka, ila vya baadaye kutokea. Ni vita vya baadaye kutokea. Ni vita vya aina gani? Ni vita vya aina gani? Ukisoma kitabu cha Ezra 4, ukisoma kitabu cha Ezra 4, walipoondoka kutoka Israeli, si wakapewa na dhahabu na mali na kila kitu, wakaijenge nyumba ya Bwana. Walipoanza kujenga nyumba ya Bwana, vita vikaibuka. Naomba nikusomee. Fungua kitabu cha Ezra 4. Ezra 4 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Sikiza, waliruhusiwa kwenda, lakini walipofika kwenye kuanza kujenga, Koreshi ametoa ahadi wakajenge na akawapa na sapoti. Koreshi alipofariki, walikuja wafalme wengine wawili kabla ya Dario. Walivyoingia hawa, Biblia inasema walianza kuwapinga, sio wasirudi, warudi, lakini wasimjengee Mungu madhabahu. Vita alivyoviona Daniel ni vita ambavyo vilikuwa vinaenda kutokea. Anaona wamerudi, lakini kuna vitu hawawezi kufanya. Wana mali zote, lakini hawawezi kumjengea Mungu. Wana nguvu, lakini wanashindwa kumjengea Mungu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wafalme wa Uajemi kazi yao ni kuwapinga. Kuna Waajemi bado walikuwepo Yuda, hata walipokuwa wanarudi walikuwepo Yerusalemu. Hawakuwazuia kupata watoto, hawakuzuia kujenga nyumba zao, waliwazuia wasijenge nyumba ya Bwana na ukuta wake. Haikuwa vita ya kawaida. Wamewachia maisha yao, lakini wamemshikilia Mungu wao. Hamtamwabudu Mungu wenu hapa, hamtamjengea Mungu madhabahu hapa. Fanyeni vitu vyote, lakini napokuja swala la ibada hauruhusiwi kufanya. Kwa hiyo vita alivyoviona Daniel sio vita vya kimwili, kuna vita vya kiroho vinavyohusu kujengewa Mungu madhabahu, vilikuwa viruhusiwi kutokea. Ukisoma mstari wa mbele, Biblia inasema hivi, mstari wa 12 hapo Ezra, ilijulikana kwa mfalme ya kuwa Wayahudi waliokuwa kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalemu, nao wanaujenga ule mji mwasi mbaya, wamemaliza kuta zake na kuitengenezea misingi yake. Basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa huu mji ukijengwa na kuta zake zikimalizika, hawatatoa kodi wala ada wala ushuru, na mwisho wake wafalme watapata hasara. Hawa ni wafalme, hawa ni watu ambao ni Waajemi. Wako wapi? Wako Yuda. Wanapingana na kusudi la wao kujenga, sio kurudi, warudi, lakini wasijenge nyumba ya Bwana, wasijenge ukuta. Mwisho kabisa pale, mwisho Ezra 4:24 anasema hivi, hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, ikazuiliwa, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Aliingia mfalme wa pili baada ya Koreshi, akaingia mfalme wa tatu mpaka Dario, mwaka wa pili wa mfalme Dario ndipo ambapo wanapata nini? Wanapata breakthrough. Nini? Ni kuna vita ilikuwa inaendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa vita haikutokea pale. Vita imetokea miaka na miaka nyuma. Kipindi cha Koreshi mwaka wa tatu, Daniel aliiona vita inayoenda kutokea miaka mingi mbele, lakini aliiona miaka nyuma. Alafu Daniel akashindana kuweza kuiharibu isitokee, ili wasiweze kuzuia huo ukuta, wasiweze kuzuia nyumba ya Mungu isijengwe, akiwa nyuma miaka zaidi ya ngapi? Wafalme watatu kuanzia Koreshi mwaka wa tatu. Means kuna maombi unaweza ukaomba leo, lakini majibu yake sio leo. Kuna miaka 15 mbele yatakuja kutokea. Kuna miaka 20 mbele itakuja kutokea. Lakini wafalme wameangushwa lini? Leo. Maombi ya Daniel anaambiwa maombi yako yamejibiwa. Manake breakthrough itatokea, lakini haitatokea kirahisi. Lazima kuna vitu vitatokea kutaka kuonyesha kushindana. Waambie vikija kutokea wasikate tamaa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tumeshavishinda hivi vita. Ngoja. Nataka tumalize kwanza fundo niingie. Andika, Daniel anapangua vita vya baadaye kwa maombi yake. Point ya ngapi? Ya 4. Andika, Daniel anapangua vita vya baadaye kwa maombi yake. Vita vya baadaye wanashangaa hawawezi kujenga tena, vikwazo vinaibuka sababu miaka mingi nyuma mfalme wa Uajemi aliharibu.
Twende point ya 5. Kubaki kwa Danieli ni kupambana na vita ya rohoni kwa vizazi vijavyo. Ilikuwa ni rahisi wakamshangaa Danieli, mbona haondoki pamoja na sisi? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Ni rahisi kusema Danieli amepapenda wapi? Amepapenda Uajemi. Ni rahisi wao wakaingia Yerusalemu wakawa na nyumba, lakini Danieli asiwe na nyumba. Ni rahisi wakawa na makazi, lakini Danieli asiwe na makazi. Ni rahisi wakapata kazi, lakini Danieli hana kazi. Lakini kuna kitu cha kiroho Danieli alikuwa anakifanya kwa ajili ya vizazi vyao. Danieli kuna vita aliyokuwa anapigana akiwa Uajemi kwa sababu ya watu waliokwenda na kurudi nyumbani Yerusalemu. Wakati Danieli anaomba kwa majuma matatu, anafunga akiwa Uajemi, katika ulimwengu wa roho alikuwa anabomoa falme za Uajemi popote duniani ambazo zitakuwepo, wasiweze kuwazuia watoto wa Mungu. Kuna muda mwingine wewe kuweza kusimama hapa ni maombi ya bibi yako miaka 200 nyuma ili wewe uweze kumjua Mungu. Inawezekana wewe kupata kazi, kuna mtu alistruggle miaka 20 nyuma ili wewe leo uweze kupata kazi. Aliweza kusimama kwenye ulimwengu wa roho, kikwazo chochote kitakachoibuka usiweze kupata kazi, miaka ya mjukuu wake aweze kuishi kwa amani. Manake katika ulimwengu wa roho Daniel anajua sitokuwepo, lakini watoto wangu watakuwepo. Nisipoomba kuwaondoa wafalme wa Uajemi waondoke, wasiwashikilie rohoni, mwilini lazima watapata shida watoto wangu. Kuna nguvu ambayo inawashikilia, imewaruhusu na kuwapa fedha na kuwapa dhahabu, lakini hiyo nguvu haitaruhusu waweze kumwabudu Mungu wao katika roho na kweli. Watajenga, lakini hawatakaa katika hizo nyumba. Mstari Ezra 5, vita vinaibuka, wanakatazwa, hakuna kujenga. Hakuna kujenga. Andika pointi ya mwisho hii. Hata kama Mungu atakujibu, vita vitatokea. Usikate tamaa. Hata kama Mungu atakujibu, vita vitatokea. Usikate tamaa. Mungu kukujibu haimaanishi shetani hatakuja kukujaribu. Mungu kukujibu haimaanishi changamoto hazitakuja. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Daniel, akaambiwa maneno yako yamesikiwa na majibu yako yamepatikana. Maana yake kwa Daniel, hata kama ataambia watu, ataambia msio na shida, hakuna vita itafanya nini? Itatokea. Lakini katika mwaka wa Dario hawa watu wanazuiliwa, hamna kujenga. Je, Daniel alichokiomba ni sawa sio sawa? Ni sawa. Kwa hiyo hata kama Mungu atasema leo, haimaanishi kwamba iko jambo litatokea straight. Adui atakuja kushindana na wewe mwilini. Anajua rohoni ameshindwa, ila mwilini hatakuacha. Akamfuata Yesu, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, nisujudie, nikupe milki zote. Lakini rohoni Biblia inasema na lile joka likatupwa. Si ndio? Vita vya rohoni alishashinda. Si ndio maana akatupwa? Anasubiria hukumu. Lakini bado anamuona Yesu. Anajua kabisa huyu ni mtoto mwana wa Mungu, lakini bado anamwambia nisujudie nikupe. Manake hata kama Mungu atakujibu, sio kwamba vitakuja kirahisi. Adui atasimamisha ushindani ndani yako. Adui atawasimamisha watu watakaozuia kusudi la Mungu ndani yako. Mungu alisema mwakani nitakupandisha cheo. Sio kwamba utaandikiwa barua kirahisi. Ushindani ofisini utatokea tu. Na muda mwingine kuna skendo itakuja kwako uondolewe kwenye nafasi. Muda mwingine unaweza ukashushwa na cheo kabisa, ingawa Mungu alishakwambia kwamba utakuwa mkurugenzi. Sasa ikitokea hivyo, usitwist mawazo yako. Usitwist ukajiona kwamba huyu sio Mungu niliyemsikia. Mungu ni yule yule tu, ila adui ataleta ushindani katikati ya kile ambacho Mungu amekusudia kwako. Ukisoma Ezra 5:6, Biblia inasema hivi, Zerubabeli na Yoshua Wakaamka wakawatabiria watu, wakaanza kuujenga upya ule ukuta. Mbali kuna kauli ya mfalme, lakini wakasema Koreshi aliandika tujenge ukuta, sisi hatutasimama, tutajenga ukuta, hakuna kutusimamisha. Wanapata wapi nguvu wakati wao ni watumwa? Ni kwa sababu ya maombi ya Daniel ambayo aliyaomba miaka mingi nyuma iliyopita. Maana yake unapochukua hatua ya kufanya kile kitu ambacho Mungu alikisema kitatokea, kinaanza kutokea kwenye maisha yako. Ukikaa kimya ukasema ninaogopa, kile kitu ambacho Mungu amekikusudia hakiwezi kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana leo unaweza kusema mimi siwezi tena kujenga nyumba, umri wangu umeenda. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, leo una mamlaka ya kusimama sehemu ambayo Daniel alisimama akaomba kwa ajili ya watu wake. Leo una uwezo wa wewe kuomba hata kama wewe hujaweza kuvimiliki, wajukuu zako waje kuvimiliki. Kuna ufalme unauondoa kwa mamlaka ya kutamka, ambapo watoto wako hawata struggle kama wewe unavyo struggle. Daniel hakuwepo Yerusalemu wala Yuda kujenga, lakini katika ulimwengu wa roho Daniel ndiye aliyejenga ule ukuta kuliko wao waliojenga. Ni kwa sababu gani? Daniel alifanya sehemu yake ya kiroho, akawacha kina Yoshua na Zerubabeli na wengine waweze kujenga kwa mikono yao. Ukiweza kuiondoa hii nguvu, majibu kwa watoto wako, majibu kwa ndugu zako yataanza kupatikana bila wewe kuambia. Lakini ulimwengu wa roho unafahamu kuna mtu alisimama kuangusha ufalme wa Uajemi katika hii familia. Sasa watu ambao wamependemea katika hii neema ni rahisi wakaanza kuwacheka baba zao. Kwamba baba bwana hakuwezaga hata kujenga hata kibanda kimoja. Ndugu yangu, usimcheke baba yako wala mama yako. Huwezi jua ni mazingira gani walikamatwa wao wasijenge wao kama wao, lakini rohoni walimlilia Mungu kwa ajili ya wewe kuweza kujenga. Ni rahisi ukajifananisha maendeleo yako wewe na ndugu zako ukajiona umepiga hatua. Usiwacheke. Wengine inawezekana kuomba kwao ndio kumekusababisha wewe kusogea. Kama kwako havijatokea, omba kwa watoto wako vikatokee. Kama havijatokea kwa watoto wako, omba kwa wajukuu zako vikatokee. Kwa sababu inawezekana majibu yako yasiwe sasa hivi, lakini unatengeneza njia kwa ajili ya uzao wako wasije kupita njia ambayo umepita wewe. Biblia inaniambia walikuja wafalme wengine baada ya Koreshi, wakaingia wakapinga lile kusudi. Akaja mfalme mwingine akapinga lile kusudi. Biblia inasema mpaka mfalme wa tatu Dario, tena sio alipoingia, mwaka wa pili ndipo ambapo wanakuja kujua kwamba kuna nyaraka ziliwekwa na zimefichwa. Koreshi akiwaambia hawa watu wapewe ruhusa ya kujenga. Maana yake sio kitu cha kidogo. Kama Daniel asingeomba, zile nyaraka zisingepatikana, wala ile shauku ya kuendelea kujenga isingetokea. Lakini kwa sababu Daniel aliomba, nyaraka za Koreshi zilitafutwa popote zilipo. Na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ulichokificha katika ulimwengu wa giza, chochote ulichokificha cha kwako ambapo hakitakiwi kuonekana, kikaonekane kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyaraka ya wewe kuendelea ikaonekane, nyaraka ya wewe kurudi shule ikaonekane, nyaraka ya wewe kuingia kwenye ndoa ikaonekane, nyaraka ya wewe kupiga hatua ikaonekane, nyaraka ya wewe katika afya ikaonekane. Popote walipoificha, Mungu akaifichue, ikawe msaada kwenye maisha yako. Ukisoma kwa kitabu cha Mwanzo 10, kama sijakosea, historia ya Yusufu alipokuwa gerezani, kuna muda ikafika, no, Mwanzo 40 mstari wa 14 na 23. Kuna muda ikafika, Yusufu ametabiri sana, ameelezea sana ndoto, ameelezea sana uwezo wake, lakini yuko gerezani. Yule mnyweshaji akamwambia hivi, utarudi kwenye nafasi yako. Alafu mstari wa 14 anamwambia hivi, lakini usinisahau. Anampa onyo. Anamwambia sikiza, usinisahau. Yule jamaa ambaye, Yusufu, umenifanyia vyote hivi nikusahau mimi? Haiwezekani. Yaani nitakapokufa mimi utakufa wewe. Utakapoenda, yani Yusufu nitakuwa nakutembelea wewe na kuletea na mabaga na machips na nini. Yusufu anamwambia, ndugu yangu, I know what I'm talking about. You are so much in physical. I'm talking about the spiritual thing. Ninaongea vitu vya kiroho ambacho huvioni. Wewe unaona vitu vya kimwili kwamba hutanisahau, lakini ninakwambia unapotoka hapa sio wewe.
Nguvu ya giza itakusaulisha mimi, lakini itakukumbusha vingine. Wanajua mimi ni mtu mbaya katika ulimwengu wao, hawataruhusu nikumbuke. Sio kwamba utanisahau mimi, lakini utawakumbuka wazazi wako. Utavikumbuka vitu, watakuletea vitu vizuri kuvikumbuka, lakini mimi niliyekusaidia utoke humu gerezani utanisahau kabisa. Biblia inasema mstari wa 23 mlango wa 40, baada ya miaka miwili hiyo jamaa ndo anamkumbuka nani? Yusuf. Anamkumbuka kwa sababu gani? Baada ya kisa kutokea kwa mfalme, sio kwa ndugu yake, sio kwa mtoto wake, kwa mfalme. Maana yake vita iliyokuwa inaendelea rohoni sio ya kawaida. Alitakiwa mfalme aguse kwanza, alafu huyu mwingine ndo akumbukwe. Asipopigwa Farao, huyu mtu hawezi kumkumbuka Yusufu hata siku moja. Kwa sababu katika ule ufalme kuna Farao, na Farao Biblia inasema katika ule spirit iliyokuwa inafanya kazi ni spirit ya nyoka. Na ndio maana kwenye ile kofia kuna ile spirit, kuna ile nembo kwenye kofia ya Farao. Kazi ya nyoka, nikasome kwenye Mwanzo utajua kwa nini nyoka aliweza kumanipulate ufahamu wa nani? Wa Hawa. Hawa akasahau kabisa kila ambacho Mungu aliwaambia. Msile, Hawa akasahau. Usiguse hili tunda, Hawa akasahau. Ndio kazi ya nyoka, kukusaulisha chochote ambacho kiko ndani yako na kukuletea vitu vingine uweze kukumbuka. Ni nguvu ya giza ambayo inafanya kazi kukuondolea focus unaotakiwa kufocus nayo. Wanakuletea vitu vingine uweze kuona tamaa katika vitu vingine. Yusufu anamwambia usinisahau, kwa sababu najua ukitoka hapa utaenda kuwa chini ya ufalme mwingine. Hapa sasa hivi niko mimi, una ufalme mwingine huko humu ndani ambao unaweza ukaukumbuka. Lakini ukitoka hapa utakuwa chini ya Farao. Chini ya Farao kuna ufalme upo katika ulimwengu wa roho. Kazi yake ni kusababisha kumanipulate ndani yako. Utanisahau. Jamaa kabisa. Miaka miwili anamsahau mtu aliyemsaidia kwenye maisha yake. The same is happening to you. Umesaulika, umesaulika. Hakuna ambacho unaweza kukifanya kikasogea. Chochote unachokifanya chako kizuri kinageuka kuwa kibaya. Yeyote unayemsaidia anageuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Yeyote ambaye unajaribu kumsogeza kwa kumshika mkono ndiye ambaye anageuka kutaka kuchukua nafasi yako. Chochote kizuri unachokifanya lazima kinatani kuwa kibaya. Ni kwa sababu gani? Wewe unashindana kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho wanajua nguvu ambayo iko ndani yako. Wanajua ukikumbukwa wewe kuna ufalme wa Farao umeangushwa. Hawatakubali. Watasababisha usaulike kwa namna yoyote. Swala sio kushindana nao. Swala ni mfalme aliyekaa hapo juu, Mungu aweze kumgusa kwa namna yoyote. Biblia inasema Mungu akaleta ndoto kwa Farao afu akaisahau. Hajui maana yake. Hajui maana yake. Maana yake Mungu alijua kabisa nikidili na huyu mnyweshaji bado anaenda kusubmit chini ya ile madhabahu, atasahau tu. Sitadili na huyu ili mtoto wangu akumbukwe, nitadili na mfalme wake ili mtoto wangu akumbukwe. Leo kuna falme zinapigwa. Leo kuna falme zitapigwa. Zinazozuia usikumbukwe leo zitapigwa. Zinazozuia usiweze kukumbukwa kwenye nafasi yako leo zikipigwa. Zikipigwa hizo, ni rahisi mnyweshaji kukutafuta. Ni rahisi rafiki yako kukutafuta. Ni rahisi ndugu yako kukutafuta. Ni rahisi aliyekusahau akakukumbuka. Na akikukumbuka yeye, umepata majibu yako. Mnyweshaji alipomkumbuka Yusufu akalitaja jina la Yusufu kwa Farao. Biblia inasema akachukuliwa muda ule ule, akanyolewa nywele, akabadilishwa mavazi, akapewa mavazi ya kifalme, akapewa pete ya kifalme, akapanda gari la Farao, akawa mtu wa pili baada ya Farao katika nchi. Ndani ya dakika chache historia yake ya maisha ikatan, ikawa ni maisha mengine. Ni kwa sababu tu nguvu iliyokuwa inamzuia asikumbukwe imeondolewa. Hebu nenda mbele za Mungu, kataa hizi roho. Kataa hizi roho. Kataa hizi roho, kataa hizi roho. Sema kwa jina la Yesu, nguvu yoyote inayozuia kukumbukwa kwangu, nguvu yoyote ya aina yoyote ya ufalme wa giza inayozuia nisionekane, inayozuia nisikumbukwe, inayozuia matokeo yangu leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila Nguvu za kichawi, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za kimamlaka, kila nguvu za kifalme, falme za giza zinazozuia kukumbukwa kwangu leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia majibu yangu, achia majibu yangu, achia majibu yangu, majibu ya afya yangu, achia majibu ya kazi yangu, achia majibu ya watoto wangu, achia majibu ya mume wangu, achia majibu ya kwangu, achia majibu ya biashara yangu, achia majibu ya uchumi wangu, achia popote uliposhikilia leo hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hauna hizo nguvu za kunitawala, za kunizuia. Majibu yangu yasinifikie, majibu yangu yasinifikie. Kila neno lililotamkwa kuhusu mimi, kila neno katika ulimwengu wa roho lililoachiliwa kuhusu mimi leo hii, wewe mkuu wa anga wa hapa Dodoma, wewe mkuu wa anga wa nyumbani kwetu, wewe mkuu wa anga wa kijiji chetu, wewe unashikilia majibu yangu na sio maombi yangu, majibu yangu na sio maneno yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nimepewa mamlaka ya kufukuza, ya kukanyaga, ya kuchinja, ya kuua. Leo hii hiyo mamlaka iko ndani yangu. Kila aina ya nge, kila aina ya nyoka, ninawaponda sasa, ninawaponda sasa, ninawaponda sasa, ninawaponda sasa. Achilia hilo anga, achilia hilo anga, achilia hilo anga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia hayo majibu yangu, achilia hayo majibu yangu kwa jina la Yesu. Ninaachilia huo moto, huo moto ulao, huo moto ulao, huo moto ulao kwenye majibu yangu yaliyoshikiliwa miaka na miaka, yaliyoshikiliwa kwenye ulimwengu wa giza. Huo moto uende sasa, huo moto uende sasa kwa yeyote anayeshikilia, anayezuia hayo majibu yangu. Ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu fungua, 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 fungua. Natamani nikusikie, natamani nikusikie ukiomba, natamani nikusikie ukiomba, natamani nikusikie, natamani nikusikie. Omba, omba, ondoa, ondoa. Una mamlaka kwenye kinywa chako, una mamlaka kwenye kinywa chako, una mamlaka kwenye kinywa chako.
Yes, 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 yes. Muondoe huyo nyoka wa familia ambaye anakusababisha upoteze focus. Muondoe huyo nyoka aliyesimamishwa hapo kwenye lango la familia. Muondoe, muondoe, muondoe. Paza sauti yako, muondoe huyo nyoka ambaye ameng'ang'ania hayo majibu yasitue. Muondoe huyo nyoka wa ukoo. Muondoe huyo nyoka wa ukoo ambaye ana manipulate fikra zako, ambaye anakusahaulisha kusudi lako, ambaye anakukatisha tamaa. Hebu pambana, hebu pambana, hebu paza hiyo sauti. Wewe ambaye majibu yako yanakaribia kukufikia, wewe ambaye majibu yako unaona kabisa breakthrough hapo, unaiona kabisa hiyo breakthrough lakini haifiki. Hebu mtoe huyo nyoka aliyesimama hapo, aliyetanda kwenye ile anga. Hebu mtoe, hebu mtoe, hebu mtoe, hebu pambana. Huyo nyoka aliyezuia, huyo nyoka aliyezuia hiyo biashara yako, hebu mtoe huyo nyoka ambaye analeta mafarakano kwenye hiyo familia. Hebu pambana, muondoe huyo nyoka ambaye anazuia hiyo barua yako ya promotion. Hebu muondoe huyo nyoka ambaye anazuia kibali kwenye kazi zako. Kila ambaye amekusahau, hebu muondoe huyo nyoka ili upate kukumbukwa, ili upate kukumbukwa, ili upate kukumbukwa, ili mwezi wa pili upate kukumbukwa. Hebu paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Ipo mamlaka kwenye kinywa chako, upo ufahamu, umeshasikia neno, umeshapata huo ufahamu. Hebu Pambana, pambana, pambana. Ekarabadaba, epratakatabakota, epreketekota. Unavyoomba ndivyo huyo malaika Mikaeli anashuka na kupambana nao ambao wamezuia majibu yako. Hebu paza sauti we Danieli wa kizazi hiki, hebu paza sauti we Danieli wa kizazi hiki, kwa niaba yako, kwa niaba ya ukoo wako, kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ndugu zako. Ewe Danieli, usiogope. Hebu paza hiyo sauti, hebu paza hiyo sauti. Endelea, endelea. Huyo malaika muda sio mrefu atashuka na kukupa hizo package, atashuka na kukupa hizo package. Hebu ita, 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 ita. Pambana, naona vinaanza kufukuta, naona vinaanza kufukuta.
Omba, omba, omba.
Hebu piga hiyo kelele, paza sauti. Hiyo picha inayokujia ndio hiyo hiyo isukume. Hiyo picha inayokujia ndio hivyo hivyo ulivyo. Hiyo picha inayokujia ndio hiyo hiyo breakthrough ilipo. Hebu paza sauti, ewe Danieli wa kizazi hiki, ili hawa Wajemi wakuachie, ili hawa Wajemi wakuachie, ili hilo kundi la wafalme likuachie. Ekaratatata. Naona machafuko, naona atmosphere ya vita, atmosphere ya vita, atmosphere ya vita. Usiombe kwa kubembeleza, usiombe kwa kubembeleza. Amrisha, amrisha, amrisha. Usibembeleze, usibembeleze. Amrisha. Leo lazima upate majibu yako.
Yes.
Leo lazima yashuke.
Yes. Yes.
Leo lazima, lazima.
Yes. Anaondoka huyo.
Ekarabababa, erabadabadabada, ekaradadadadada, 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 ekakakakakakaka, epredebota.
Anaondoka huyo. Hebu fukuza hao wafalme. Fukuza hao wafalme. Usikubali kukaa kimya. Usikubali kukaa kimya. Iko kinywa chako kina mamlaka, kina mamlaka. Iko kinywa chako kina mamlaka. Hao wafalme wanaondoka. Hao wafalme wanakuachia. Wanaachia, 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 wanaachia vitu vyako. Wakati ujao, wewe ombea kwa ajili ya uzao wako, ombea kwa ajili ya wajukuu zako. Breakthrough kwao. Wasiishi maisha ulioishi wewe, wasiishi shida uliopitia wewe. Ombea watoto wako, ombea watoto wako, ombea watoto wako. Kama wamekaa kwenye eneo la ndoa, hebu ondoa, ondoa huyo Mwajemi kwenye eneo la ndoa. Kama ni kwenye eneo la uzao, ondoa huyo Mwajemi kwenye eneo la uzao. Kama ni eneo la biashara, ondoa, ondoa, ondoa. Kama ni eneo la elimu, watoto wako wasistruggle, ama wajukuu wako wasistruggle, wasipite ulipopita wewe. Kataa, kataa. Una mamlaka kumwondoa, una mamlaka kumwondoa huyo ambaye anakula, huyo ambaye anazuia, huyo ambaye hataki vitokee. I see the atmosphere is changing. Ni muda wa kuvitamka sasa vitokee. Yusufu akasema usinisahau. Aliweka kitu cha kimungu ndani yake. Aliachilia neno. Hilo neno likakaa miaka miwili, ikaja kutokea, hakusaulika. Daniel akasema watajenga tu hawa. Watajenga tu. Majibu yake baada ya miaka kadhaa walijenga. Sasa na wewe una nguvu ya kuvitamka vitokee. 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 Kwenye kinywa chako kuna mauti na uzima. Chagua uzima. Chagua vitu vitokee. Itatokeaje tokeaje sio swala lako. Wewe swala lako ni kuvitamka vitokee. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ongea kama mtu unayejua vinaenda kutokea. Unaviona miaka ijayo lakini unaviona sasa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazungumza na wewe.
Ninazungumza na wewe,
Ninazungumza na uchumi. Ninazungumza na afya.
ninazungumza na afya, ninazungumza na nafasi.
Ninazungumza na nafasi. Ninazungumza na mimi. Vikatokee.
Itatokea.
Vikatokee. Vinatokea sasa. Vinatokea sasa. Vinatokea sasa. Ninaviumba katika ulimwengu wa roho. Ninaviumba katika ulimwengu wa roho. Vinaumbika sasa. Vinaumbika sasa. Vinaumbika sasa. Vinaumbika sasa. Vinaenda kutokea. Nitajenga mimi.
Nitaishi mimi, nitaona matendo makuu, nitasimulia matendo makuu. Vinatokea kwenye maisha yangu, vinatokea kwa watoto wangu, vinatokea kwa wajukuu zangu. Ninaviumba sasa, ninaviumba sasa, ninaviumba sasa. Sitakaa katika mauti, sitakaa katika magonjwa, sitakaa katika ushida, sitakaa katika umaskini. Ninaviumba sasa. Ninaomba utajiri, ninaomba hiyo afya, ninaomba kufanya kazi kwa bidii, ninaumba, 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 ninaviumba, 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 ninaviumba.
Hebu umba hiyo biashara, umba hiyo biashara, umba hiyo biashara, umba huo ukuu wa hiyo biashara yako, umba huo ukuu wa biashara yako. Tamka, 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 tamka. Umba huo ukuu, umba hiyo amani kwenye ndoa yako, umba hiyo amani kwenye ndoa yako, umba hiyo amani kwenye familia yako. Umba, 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 umba hiyo nafasi ya kazi unayoitaka, umba hiyo position ya kazi unayoitaka. Hebu iumbe, umba katikati ya competitor yako kwamba utapita. Tamka, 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 tamka. Umba hizo safari za kikazi, hebu ziumbe kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi. Kazana, kazana, kazana. Umba hizo visa, umba hizo visa za mataifa tofauti tofauti. Hebu ziumbe, ziumbe kwenye ulimwengu wa roho. Unaweka saini kwenye ulimwengu wa roho, unaweka saini kwenye ulimwengu wa roho. Hebu umba hiyo afya ya familia yako, umba afya, umba afya, kwamba hamtokufa, mtaishi na kusimulia matendo ya Bwana. Hebu umba hiyo afya kwenye familia yako, umba afya, umba afya, umba ukuu, umba hukumu, umba ukuu, umba ukuu.
Tamka, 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 tamka.
Tamka, tamka, tamka. Ekataya, itamkia hiyo situation unayoipitia sasa hivi. Hebu itamkia hiyo situation ambayo ni hafifu.
Yes, yes.
Itamkia hiyo situation kwamba wewe situation unaniacha, wewe magonjwa, napata afya.
Vinaumbika, vinaumbika.
Ekarabadabada, ebrekedebosobria, ibrakandarabadaba, ekarararara, ebredekoramanda, ebradadadadadada, ekerebosakadia, marabadabadaba, eprekedebosoka, makatapatapata, epakatapateko, ekarabadabadia.
Yes, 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 yes. Vinaumbika, vinaumbika, vinaumbika. Nimeumba hiyo biashara, nimeumba uzima, nimetamka uzima, nimetamka ongezeko. Vinaumbika, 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 vinaumbika.
Hebu umba hizo nafasi, umba hiyo amani kwenye familia, umba, umba hiyo amani.
Yes, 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 yes. Vinatokea,
Hebu umba hiyo ongezeko, umba hiyo ongezeko, umba iko kibali, umba iko kibali, ukatofautishwe, ukatofautishwe katikati ya wengi kwenye hiyo interview, katikati ya wengi kwenye hizo nafasi, katikati ya wengi kwenye hiyo organization.
vinatokea, vinatokea. Yes, yes, yes. Etekete. Ninaumba hao watoto, ninaumba watoto, ninaumba watoto, ninaumba watoto, ninaumba.
Hebu tamka, umba watoto kwenye tumbo lako, umba watoto kwenye viuno vyako, umba, umba, umba ukuu, umba huo ukuu, umba ukuu wa watoto wako.
Vinatokea, vinatokea,
Hawatakuwa failure, hawatakuwa failure, watakuja kusolve matatizo ya nchi, ya nje ya nchi.
vinatokea. Ekekeke letetetete oshakayasa eterebebebebesh
Tamka, tamka juu ya uzao wako, umba mema juu ya uzao wako, umba mema juu ya uzao wako. Hebu umba kwenye viuno vyako, umba kwenye tumbo lako, umba.
leshetea.
Ekarabadabada.
In Jesus mighty name. Chochote tulichokiumba kikatokea katika majira yaliyo sahihi. Hatutazuiliwa na vita vitakavyoibuliwa. Hatutazuiliwa na changamoto zitakazokuja. Tutasimama katika neno tuliloliomba leo kwamba lazima vitokee. Hiyo nafasi lazima niipate. Iko cheo lazima nikikalie. Hao watoto lazima niwapate. Hiyo ndoa lazima niipate. Huyo mke lazima nimpate. Huyo mume lazima nimpate. Hiyo nyumba lazima nijenge. Injili lazima nihubiri. Nitaamka kuomba. Lazima vitokee. Lazima vitokee. Nimesimama leo akiwepo Koreshi, ila Dario sikia, Sijui kama utakuwepo, ila watu wangu katika huo muda wako lazima wajenge nyumba ya Bwana. Dalio, sikia, leo haupo, lakini ikitokea familia yangu lazima ipate breakthrough. Familia langu lazima isogee, watoto wangu lazima wasome, wajukuu wangu lazima wasome, watoto wangu lazima wajenge, watoto wangu lazima wamiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.